Makubaliano yetu ya ushirikiano katika sekta ya nishati yanahusu maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwenye kuzalisha umeme kwa pamoja, kwenye mradi wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji katika mto Songwe ambao ni mto ulioko pande zote mbili za nchi zetu. Tumeamua tufanye mradi huo kwa pamoja, lakini vile vile ushirikiano katika utafutaji, utafiti, uchimbaji wa gesi na mafuta, lakini vile vile ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya umeme kati ya nchi hizi mbili. Haya ndio maeneo makubwa ambayo tumeweka makubaliano ya kushirikiana. Makubaliano haya yameweka utaratibu wa ushirikiano kwa maana ya kamati ya pamoja ya mawaziri, lakini vile vile kamati ya wataalam ya kufuatilia utekelezaji wa makubaliano haya. Imekubalika kwamba kila upande utateua wataalam ndani ya mwezi mmoja na vikao rasmi vya kuanza utekelezaji wa makubaliano haya vitaanza mwezi wa 10. Tunafanya haya kutokana na umuhimu wa utekelezaji wa miradi ya pamoja ya nishati, lakini vile vile kutokana na maelekezo ya viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Malawi Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera. Baada ya ziara ya rais wetu nchini Malawi, ilikubalika kwamba tuongeze, tudumishe, tuimarishe, tuongeze maeneo ya ushirikiano na hasa eneo hili la nishati.
Kama rais wa nchi wa muungano huu wa Jamhuri ya Tanzania alifika kwetu Malawi na rais wetu Lazarus McCarthy Chakwera alifika hapa Dar es Salaam. The two heads of states agreed and spoke the importance of working together in terms of the benefits between the two nations, socio-economic benefits.